Mama Samia,
Basi basi
mimi
basi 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 basi.
kunapenda Simba, Yanga 0.
Aya aya jamani, basi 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 basi.
Yanga tano moja.
Ah, wamevurugwa.
Moja.
Basi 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 basi.
Goli moja. Mimi nakupenda Mama Samia.
Ndugu zangu, naposema haya madunduka,
Asante.
Asante.
moja kati ya dunduka ambalo limepata tabu leo ni hilo.
Godi, subiri kuingilie. Unaposikiaga madunduka ndo anakuwa kama hii.
Yani tayari
Hajaanza huyu, ameanza kuchanganyikiwa Robertinho. Haelewi sababu ampe nani. Anamwita Mzamiru, anamrudisha kocha, anamwambia sio huyu. Amevaa jezi mwenyewe nyingine, kumbe sio mimi. Mara anaenda kumuita kocha msaidizi, kumbe sio huyu. Hii ndio shughuli tumwambie. Robertinho wakati anafanya interview yake ya kuingia kwenye game press, mimi na miaka 29 nimefanya sijui ukocha mpaka mvi zinacheza mpira.
Na kazi hana.
Hapo sasa
Robertinho kaya vaga kwa masta wetu Gamondi, pira halua halua anaenda kama
Sema baba. Mpaka seme.
kae wajeuli kweli kweli, wajeuli kweli kweli.
sisi hao. Sisi hao. Tabulele.
Kama kawaida.
Ra ra tabule ra, sasa hivi ni tano tu.
Tabulele. Tabulele.
Max Nzengeli umemuona?
Pia kwa namna ambavyo umeenjoy na soka hii leo kwa upande wenu, mmefunga magoli matano tena mbele ya mtani wanapocheza kwa mara ya kwanza wanapoteza mbele yenu, unaweza ukazungumza.
La. Sisi Robertinho ndo ambaye anatuua. Leo kocha tu.
Mimi nilichokiona leo nimeona kama tumecheza na KMC iliyochangamka. Yaani kama tumecheza na Asasi wale wa Djibouti, sasa hii ni Asasi ya Tanzania.
KMC wapi? Umesahau sio KMC. Mashujaa bwana.
Yaani nimeona tumecheza na timu dhaifu kuliko zote. Tuliwaambia hii ndio timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu zote. Kama ni familia, walisema Azam ni familia yetu, sisi Singida tumewafunga ni familia yetu. Katika familia yetu ya kwanza ni hawa. Hawa ndio wametoka ubavuni kwetu.
Kabisa.
Tunawajua wanapotokea, tunajua wanapoingilia.
Madunduka.
Niliwaambia mimi, niliwaambia wiki nzima nilikuwa nasema, lakini mlikuwa mnaona kama masiara. Hii mechi kila wanapoenda hawatoki, kila wanapoingia hawatoki, na sio hii. Hiki tulichokifanya leo ni cha mtoto, cha raundi ya pili. Sisi ndo wenyeji, sisi ndo wenyeji.
Leo tuko tunawapiga wiki hao.
Wajiandae kupokea kipigo kikubwa zaidi ya hiki.
Wajiandae wiki.
Wajiandae. Hiyo nakwambia leo, kaa nayo na kauli yangu ishike.
Godi.
Kauli yangu ina mamlaka kweli kweli.
Usifanye hivyo. Mimi sipendi.
Nakwambiaje?
Ujeuri wako acha.
Nilikotokea huko niliwaambia leo nitawakanyaga na nitawakanda nyingi.
Kabisa. Familia hiyo.
Zimeingia nyingi kwa sababu wameingiza goli moja leo kwenye nyavu zetu.
Baba mkanya mwanao. Baba leo kamkanya mwanae.
Raundi ya pili ambayo mechi itakuwa sisi ndo wenyeji.
Tunakaribisha na saba.
Hapa kutakuwa na inna lillahi,
Wa aina lahi la ajun.
hapa patakuwa na inna lillahi.
Umesahau?
Tusikitike kidogo wananchi.
Imefika kipindi mgeni rasmi kasahau majukumu yake. Kumbe mgeni rasmi alikuwa Max.
Leo umeona ambulance? Leo umeona ambulance?
Sasa kati ya Max na Kibu mgeni rasmi na
Katoka, kwani Max hajakanyagwa? Imefika kipindi Max anavutwa bukta, Max anapelesa.
Mizigo ile kabebeshwa mizigo.
Huyo Pacome kama jezi kazipaka mafuta.
sisi tunamwambia Kibadeni King Mputa, unajiita King, tunakuomba uendelee kuwa hai mpaka raundi ya pili. Leo tulipanga rekodi yako tuivunje.
Tukaona huruma.
Tumekuonea huruma.
Basi.
Tumekuonea huruma King Kibadeni, kana tahadhari. Raundi ya pili rekodi yako tunaivunja. Yanga ya Max ni hatari, alisema Fisto Kalala Mayele.
Max mwenyewe hapa jamani. Huyu hapa Max Nzengeli.
Lakini
Unamwona Max Nzengeli?
kuanza kwa Aishi Manula pengine nyewe
Ah.
Kwani goli si ndo Tanzania wani yule?
Godi.
Kwa ndo Tanzania wani yule?
Godi.
Kwa hiyo ndo
Godi, niache nilichambue mimi.
Afungula nyuzi.
msema
Kwanza kwa Aishi Manula wametaka wao. Sisi tunapangia kikosi.
wenyewe si hatujawapangia.
Hawana Ayubu.
Ayubu sio naye.
Wanaye Alisali mwana.
Wangeweka.
Wanaye Aishi Manula wanaye.
Yule Mwarabu
Walikuwa naye.
Chaguo lilikuwa
wa Chuga yule.
Chaguo limeenda kwa golikipa namba 1 wao.
Mwarabu wa Chuga yule baba ingia yule. Yule Mwarabu wa Chuga.
Haya, angedaka golikipa namba 2.
ungeomba ingefika kipindi wangedakishwa wote watatu. Kama wanaona ule hafai, mzunguko ujao wadakishe wote watatu.
Yaani pale hapo leo eti walikuwa na Arajiga. Yaani Simba wachezaji wameenea 11. Wamempata na wa 12 Arajiga, wamempata na Amazani Kayoko, wamempata na Kibendera Sui Komba.
Arajiga
Du bwana, refa kwao.
Sasa ni au walikuwa wanataka Mangungu nini ndio achezeshe mechi?
unaambiwa aje Mo kavunja TV, mishahara imepungua, Kibdeni sana alipo 200,000 kwa sababu ndo ameshinda goli.